Sikizane. Kwanza nachukua nafasi hii kumpongeza ndugu yangu Secretary General wetu wa chama chetu cha Jubilee, Mheshimiwa Ole Kenta, na viongozi wa Narok kwa kupanga mpango huu mzuri wa ofisi yetu ya chama cha Jubilee hapa. Namba mbili, ninaleta salamu za kipekee kutoka kwa kiongozi wa chama chetu, Rais wetu mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ngapi mmepokea salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Asante sana. Tatu, viongozi wote wa Jubilee ambao mmekuja hapa nawapongeza na yale yote ambao mmezungumza wakati umeenda, nataka kuhakikishia tumeyasikiza sawa sawa, kwa sababu mambo ya kuboresha chama chetu cha Jubilee, vile wengine waliongea pale mbeleni, hatukuwa na ofisi hapa, mipango yetu wakati mwingine imefifia. Ndipo mimi naona kwamba hii program tumeanza ya Jubilee ya kufungua maofisi katika kila kaunti. Wiki ijayo tutakuwa kwa kaunti nyingine mbili, na tutaendelea namna hiyo mpaka mwezi wa 8 tuwe tumefungua maofisi yetu Kenya yetu yote, ili chama chetu kikae mashinani, kwa sababu Jubilee ni chama cha wananchi na chama cha mashinani. Ndipo sisi wakati tulipewa nafasi ya contribute kwa welfare yenu. Akina mama na wale ambao walizungumza hapa, viongozi wengine, ninataka kuhakikishia kwamba ile shida na itilafu tumekuwa nayo kidogo huku mbeleni ya nomination na mambo kama hayo haitakuwa hivyo wakati huu. I want to promise you, tutafanya hii kazi kwa uaminifu and we will do a good job. I will do it with surgical precision. Tutafanya kabisa mpaka kama hayo. Kugombea kiti kwa tikiti ya Jubilee. Kwa yale ambayo yalifanyika kumpoteza mjumbe wenu. Ungana nanyi na wakati huu mnapojipanga kuhusu by election, wale ambao mmesimama hapa, ambao mmesema mnataka kugombea hiyo kiti kwa chama chetu cha Jubilee, tutatembea na nyinyi, tutawaunga mkono, tutakuwa pamoja. Jubilee leo kutoka Emurua Dikirr umejiunga hapa kutoka UDA, kutoka ODM. Ninawahakikishia sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja na tutafanya kazi pamoja na nyinyi. Na wale viongozi hapa ambao wameuliza appointment, mfanye delegation kuja nyumbani, kama ile delegation ilikuja kutoka Narok nyumbani, mumekaribishwa nyumbani Nyansiongo, hakutakosa mbuzi ya kuwachinjia. Karibu musalimie watu wa pande ya kwenu.
Mimi niko tayari kuwapokea na mikono miwili. Yaani kwa uongozi lazima tuambatane na Wakenya wengine kama familia moja. Nimalizie mambo mawili na nataka munisikize hivi. Wenzangu wameongea mambo mingi hapa leo. Nimemsikiza Mheshimiwa Rais wetu leo asubuhi. And on this particular one, munisikize kwa makini. I respect the office of the president. Mimi naheshimu katiba yetu na desturi yetu ya uongozi wa nchi yetu. Inaonyesha wazi kwamba yule ambaye ako kwa hiyo ofisi is a symbol of national unity. Ni commander in chief of our defense forces. Mimi sana sana watu wakiniuliza, mbona wewe you don't attack the president or criticize him? Ninawaambia, unajua mimi naheshimu hata majeshi yetu. Kwa sababu president ni commander in chief. Kuna kitu ambayo mimi siwezi kuzungumza kuhusu president hadharani namna hiyo. Lakini, and of all national politicians who are out here, you know that I am the one who's most restrained. Kwa hii I don't like talking about personal things, attacking other leaders, and going personal. Kwa sababu we must be the change that we desire. Kenyans, after 6 decades of independence, wanatarajia wale tunataka uongozi to be measured, to be mature, to be decent, even in the language we use about each other. Ama namna gani wananchi? Kwa sababu watoto wetu na hawa vijana ambao tunataka kukuza hapa hawawezi kuwa eti wanaamuka asubuhi wanatuona sisi viongozi tukiongea na tukijibishana na maneno machafu. Hiyo ni kuharibu sifa ya ofisi kubwa kama ile ofisi ya rais. Na rais wetu mimi ninamheshimu na ninaheshimu ofisi yake. Ndipo mimi sijaongea mambo yake mbeleni. Lakini leo ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition. Anatutusi, yaani nchi yetu hii 6 decades after independence, eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula. Eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi? I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona, yeah. Hujaniona nikija, yeah, hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Unajua, mimi nataka kuwaomba hivi. Tuna heshima kubwa kwa uongozi wa nchi hii, na ile standard imewekwa na wale wameenda mbele, Mzee Moi mwenyewe, Mzee Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio standard tunataka kwa hiyo ofisi ya rais. Lakini sasa unataka kuibua mjadala kuhusu kukula ili tuanze sasa Kenya kusema ni nani amekula mashamba Narok, ni nani amekula mambo hapa Narok. Unataka tuzungumzie kukula kweli? Tumbo lisilo shiba inajulikana ni nini Kenya hii. Sasa unataka tuende kwa huyo mjadala badala ya kuzungumzia shida ya Wakenya. Pesa imepotea ya SHA. Magazeti hata leo asubuhi mnasoma mambo ambayo iko huko, wizi na uporaji wa pesa ya serikali. Unataka tuongee tufanye mjadala kuhusu kukula kweli? Wa pesa ya umma na uporaji wa mali ya serikali, unataka tuzungumzie hayo? We have restrained ourselves, hasa mimi, kwa sababu ya heshima. Nilikuwa waziri wa usalama, I am respectful of the office of the president. Na nawaambia Wakenya wote, even when we have differences of opinion, we must remember the burden of leadership we carry. There is a level to which we cannot go. Ndio nimekuwa nikiambia watu wengine wananiambia, "How come you don't attack the president?" and so on. Naambia that is not the way. That gentleman is the head of state. That gentleman is our president. Lakini sasa akistoop so low mpaka unatoka hapo unaanza sasa kuongea mambo ya ajabu. Lakini niwaambie Wakenya hivi, na hili ndio nitakuwa my second last point. Mimi rais ninamjua, tulifanya kazi na yeye kwa miaka 10 tukiwa kwa cabinet. I think I understand him very well. Ikifika mambo ya matusi namna hiyo, it means he is cornered and he is completely desperate. So I want to ask the senior officials of this administration na wazee wetu wa kanisa, mabishop wale wa AIC na wale wengine ambao wanaombanga na president, mumwambie let him calm down. Tulia, tulia, tulia. You are carrying a very heavy responsibility. I listened to his tone, vile anaongea. Hiyo tone sio tone ya a national leader ambaye anaitwa father of the nation. Inaonyesha desperation, panic. Ukweli ni kwamba tumekaribia na tuko kwa mlango na tutakushinda uchaguzi, lakini don't panic. We are not bad people. Even when we replace you, we will not treat you the way you have treated others before. Tutakuheshimu na tutaheshimu ofisi ya rais. Kwa hivyo sasa kuanza kutoa matusi, kuongea vile mimi ninakula nini na sikuli kwa bibi yako, sasa we become so low. I mean, I don't understand. When did we sink? Hata watoto wetu na vijana wetu wakituona eti hayo ndio maneno commander in chief unaongea, aibu. Ama namna gani wananchi? Aibu. Kwa hivyo mwambie mzee wetu yule atulie. We are approaching. I think he has realized I am very serious. And you know, there is no day I have never been serious. And I want to tell him again, I am very serious about wrestling the presidents from you. So, but don't panic, kuanze kutoa matusi, kuongea mambo personal nini. Wewe tuongee tu sera, tuwapembeleze wa Kenya. Wanatujua, waliniona nikiwa Minister for Education, waliniona nikiwa Minister for Security, waliniona nikifanya digital migration. Na wewe wamekuona na shaa yako, wamekuona na mashamba ya watu, wamekuona na mambo hii yote. Watatuangalia sisi wote, and I'm sure these people of Kenya, the way I look at them, they are ready to replace that leadership. Kwa hivyo hakuna haja ya kutoa matusi. Mimi tutakuheshimu, and I am still an African child. I respect my leaders, I respect my elders. Lakini heshima pia is something you earn. Unapata heshima the way you carry yourself. I have restrained myself. Now, and as I said, I am doing this with a lot of pain. I don't like attacking people or talking about people's personal lives. I don't care about mahali watu wanakula na vile wanakula and so on. Kwa hivyo nataka tuzingatie mambo ya Kenya. Yale maswali niliuliza hivi majuzi, najua ndio imemkasirisha rais mpaka sasa ameanza kututusi. Na ni fact, wakati tulikuwa kwa serikali 2022, Uhuru Kenyatta akiwa president wetu, budget ya State House ilikuwa 4.5 billion. Imetoka aje hapo miaka 4 iende 17 billion. Na tena hapo State House is not a manufacturing plant. Hakuna mashini inatengenezwa State House. Na Expenses ya State House yote, hata ndege ile rais anaenda nayo ni ndege ya Air Force. Air Force fuels the planes, maintains them. Sasa hii ni kuweka pesa muende kuiba, kuanza kuonga watu, kuiba uchaguzi. One thing I want to tell Kenyans is this. Sisi, and this one I swear to you, this one. Sisi hatuwezi kukaa tungoje uchaguzi uibiwe ili tuende kulia kwa Joe na press conference kusema vile uongozi uliibiwa. It will not work. So usituone hivi, tuko na mpango. And we are going to begin also training our people, preparing ourselves on how to manage the vote, kwa sababu I am not a fool, na nyinyi ni watu ambao mumeelewa. Kenya hii ukiangalia kila mahali, kura ya hii administration iko wapi? Hakuna kura. Sasa badala ya kupembeleza watu polepole, and I thought this is common sense. If you want to be re-elected, that's not when you insult people. You should be talking to people responsibly ili watu wakusikize. Hata viongozi wengine wa serikali wakifungua midomo, mimi nashangaa hawa watu wanataka kusaidia rais wao kuwa re-elected kweli? Speak a language of persuasion. Unaongea na watu na heshima, unasema tafadhali, labda tulifanya makosa, tupee nafasi turekebishe. Lakini asubuhi watu tutusi na hakuna kitu sisi tumefanya, ni kwa sababu you are panicked through the night. And one thing that our leaders need to know, hii ndio ya mwisho. 4 years ago, it's Kenyans who work in all these sectors. The president knows for sure that the opinion polls is being given even by the intelligence service. Hata sisi tuko nazo na tunajua zinasema nini, kwamba his chances of re-election are almost nil. President anajua hivyo, tunajua this sababu we are also working with intelligent people. Sisi tumekomboa, hatuko kwa serikali, tumekomboa wale tunakomboa, scientists who are talking to Kenyans, who are putting together opinions, who are profiling things in the country. We are being advised by smart people. We are not loitering around hivi namna hii. Mimi sijafanya mchezo na kazi maisha yangu. And when I was given an assignment 10 years, you know how I worked. And I will not come here and contest presidency na mchezo. Hizi kazi tunafanya na msaa. I take my assignments very seriously. So I'm taking counsel from very smart people. And we see that data we are seeing every day. Sasa mimi nawaomba wale wakubwa wa serikali, especially wale wako karibu na rais, kwa sababu when all is said and done, this is our country. Na Mheshimiwa Rais tunamheshimu, and I tell people even when we have difference of opinion, lazima tuheshimiane na lazima tumuheshimu. Wamuadvise mkubwa wetu huyo kwamba dunia iko vile iko na Wakenya wako vile wako na wameamua vile wameamua. Hakuna haja ya matusi, hakuna haja ya vita. Mimi sitaki kumtusi. I wouldn't have responded to him if he did not attack us. I've refrained from attacking him kila wakati, kwa sababu mimi nataka kuheshimu hiyo ofisi na nitaendelea kuheshimu hiyo ofisi. Lakini sasa kama yeye anataka hiyo, my last message is this: we will play this campaign and we will conduct it the way they want us to conduct it. Sisi tumeavoid hiyo area ya matusi, hatutaki kwenda hapo. Lakini kama wanataka kutuchukua hapo, watajua sisi tunajua kuliko vile wanafikiri tunajua. Lakini tunataka kukaa kwa ustaarabu, tufanye kampeni ya heshima, we respect our country, the offices that are provided by our constitution na viongozi wetu. Wananchi, ninawaomba hapa Narok, nikimalizia, ninajua kuna watu wengi hata kutoka kaunti yangu ambao wanaishi hapa Narok. Nilisema wakati ule tulikutana pale, hapa ndio tunapiga kura. Chukueni kura, tupige kura hapa. Na bantu ba minto momanyete ng'o momura oyo Kenta ngotobwatisi are moko mwachi kura nere Ekiagera na egieseri tokoegwa, na intwe torue egieserio. Kura yaito nonye na eyemo, tebasa kogenda isiko. Tobwatisie omomura oyo, buna batworokirie amasikani, na intwe toborokie amasikani. Gose bono tari ere igo? Tumeonyeshwa heshima na wengine, tuwaheshimu pia. Maana namna gani? Tukae pamoja, tupendane, heshimiane, tuweke umoja, kuwe na shida yoyote. Divided, let's not be tempted anything wrong. Tuwaheshimu wale wako kwa kazi, wafanye kazi yao wamalize. Na sisi tukiingia tutahitaji pia kuheshimiwa na wengine. Kwa hivyo tukae hivyo tu na heshima. Mungu na awabariki. Asante sana. Haya.
Haya, ngoja, ngoja, ngoja.